Watazamaji wapendwa wa Tumaini TV, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia. Ninayoletea kipindi hiki si mwingine ni Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi wapendwa katika Bwana, tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi na mada yetu ambayo tunaendelea nayo ni ibada ya uwingaji na maombezi mengine katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Katika kipindi chetu kilichopita tuliona kwamba ni nani haswa anapaswa kuwinga. Tumejua kwamba muwingaji ni padre aliyeteuliwa na askofu. Tena ni padre ambaye anauelewa na aliyeandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Sio kwamba ni kila padre anafanya, bali ni padre maalum. Lakini vile vile hata padre mwingine ambaye anaweza kupewa nafasi hiyo ya uwingaji kwa muda, tunaita ad actum. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya tatu, tuone mpango wa madhehebu katika kuwinga. Katika madhehebu ya uwingaji tunasema kwamba lazima kuwe na uangalifu wa pekee licha ya formula ambazo zinapatikana katika vitabu vya uwingaji, lakini vile vile lazima kuwe na uangalifu wa pekee kwa vitendo na madhehebu zile ambazo ziliwahi kufanywa kwa namna moja au nyingine. Katika uwingaji ni lazima uwepo msalaba na ishara ya msalaba. Vile vile kuna kitendo cha kuwekea mikono. Vile vile kuna kuvuvia. Mara nyingi tunaona kuvuvia wakati wa ule wakati wa kubariki mafuta matakatifu, tunaona askofu anavuvia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika vile vile. Vile vile kuna kunyunyizia maji ya baraka. Yote hayo ni utaratibu wa madhehebu. Sasa tukianza na maji ya baraka, ibada inaanza kwa kunyunyizia maji ya baraka kama tunavyofanya, na maji ya baraka kazi yake ni kutukumbusha ile neema ya utakaso ambayo tuliipokea wakati wa ubatizo. Maji haya huweza kubarikiwa aidha wakati wa adhimisho lenyewe lile la kuwinga, au yanaweza kubarikiwa kabla. Kumbe maji ni muhimu sana, na maji haya yanabarikiwa na padre aliyewekwa wakfu. Sio maji yote ya kuchota chota au kuweka kwenye chupa, sijui yale maji ya biashara gani yale. Ni maji ambayo yanabarikiwa. Yanaweza akawa ni maji ya kawaida tu, lakini yabarikiwe na padre Mkatoliki aliyewekwa wakfu kwa mujibu wa utaratibu wa Kikatoliki. Huyo ndiye mwenye mamlaka ya kubatiza maji hayo. Vile vile katika madhehebu hayo ya kuwinga ipo vile vile litania, litania ya watakatifu wote, na nia hasa ya litania ya watakatifu wote ni kuwaomba watakatifu wote hizo baraka za Mwenyezi Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huyu ndugu ambaye anafanyiwa huduma ya uwingaji. Vile vile kuna zaburi, kusoma zaburi au kuimba zaburi. Zaburi ni sala, na inaangaliwa zaburi ile ambayo inagusa katika kumwomba Mwenyezi Mungu, kuomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu juu ya huyu ndugu aliyepagawa na pepo, ili hatimaye ule ushindi wa Kristu ambao umetangazwa katika zaburi tangu zamani hizo uweze kufanya kazi. Kwa hiyo zaburi zisomwe au zitamkwe. Zipo zaburi mbalimbali ambazo zinaweza kusomwa na kutamkwa. Vile vile isomwe Injili takatifu, kwa sababu Injili takatifu ni mfano wa uwepo wa Kristo mwenyewe. Ni Kristo mwenyewe anaongea. Na Injili basi ichaguliwe zile sehemu ambazo zinagusa kazi ya Yesu katika kufukuza hao pepo na katika kuponya. Kwa hiyo ni Kristo mwenyewe anasikilizwa katika neno lake. Vile vile kuna kuwekewa mikono. Tunatambua kwamba kuwekewa mikono ni ishara ya kumuita Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja anafanya kazi yake hiyo. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu na linafanya kazi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kumbe anaitwa juu ya huyu ambaye anafanyiwa uingaji, ili hatimaye kwa nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu basi nguvu za Mwenyezi Mungu ziweze kutendeka. Vile vile kuna kukiri imani na sadiki kwa Mungu mmoja. Ni Mungu yupi tunayemwabudu? Lazima kukiri. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe unayehitaji kufanyiwa huo uingaji. Shetani anaposikia umemkiri Mwenyezi Mungu na kumkataa shetani, basi anakosa nguvu ya kushambulia, kwa sababu anajua kwamba nguvu ya Mwenyezi Mungu imo ndani yako. Kwa hiyo ni kurudia zile ahadi za ubatizo kwa kukiri imani na kumkataa shetani na mambo yake yote. Vile vile kunakuwa na sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni. Na sala hii ni muhimu kwa sababu kuna kipengele ambacho kinatusaidia kumkataa yule mwovu, kumkataa mwovu shetani, na Mwenyezi Mungu ili atuopoe na yule mwovu. Vile vile kuna nguvu ya msalaba. Kisha kutimiza hayo yote, lazima tutambue kwamba msalaba ni silaha. Tumezoea kuimba mara kwa mara, silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu kubwa ya msalaba katika kuwinga. Shetani hapendi kuona msalaba, na wale waabudu mashetani wote hata siku moja hutawakuta wameweka msalaba, kwa sababu kuna nguvu ya pekee katika msalaba. Kwa hiyo na mapepo yanaogopa msalaba. Kwa hiyo msalaba ndiyo chemichemi ya baraka na neema zote. Msalaba unatupeleka mpale Kalvari ambapo Yesu alimwaga maji na damu, chemchemi ya ukombozi wetu. Kwa hiyo msalaba ni muhimu sana wakati wa uwingaji. Vile vile kuna sala ya kusihi. Sala ya kusihi ni muhimu sana, maanake tunamsihi Mwenyezi Mungu ili aweze kutenda kazi, ili aweze kumfukuza huyo pepo anayemsumbua mwanadamu. Kwa hiyo sala ya kusihi ni ya unyenyekevu mkubwa. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakuomba. Kwa hiyo tunasihi, sio kumfokea Mwenyezi Mungu, Mungu shusha, Mungu shusha. Hapana. Sala ya kumsihi Mwenyezi Mungu ni ya unyenyekevu mkubwa. Hatutambui hilo, lakini basi ile ni sala ya unyenyekevu kuonesha kwamba sisi wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu tuko dhaifu na tunategemea wema wake. Kwa hiyo ni sala ya kusihi. Lakini vile vile ipo sala ya kuamuru, na sala ya kuamuru tunamwamuru shetani au pepo ambaye anamsumbua huyu ndugu yetu, basi aweze kumwachia. Sasa sala ya kuamuru ndio ambayo tunaweza tukatumia nguvu sasa, kwamba toka, toka wewe pepo. Hapo ndio tunaweza kuamuru, lakini Mungu hatuwezi kumwamuru. Mungu tunamsihi kwa unyenyekevu, lakini pepo tunaweza kumwamuru. Na formula hii ya kuamuru tunasema isifanyike kabla ya sala au formula ile ya kumsihi Mwenyezi Mungu. Unapoamuru bila kumsihi Mwenyezi Mungu, maana yake wewe mwanadamu unafikiri kwamba una uwezo wa kutenda bila ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika kuwinga kokote kule lazima kuanza na sala ile ya kumsihi Mwenyezi Mungu, tena kwa unyenyekevu mkubwa. Na ukishamaliza sasa ndio unaweza sasa ukamwamuru yule pepo aweze kumtoka mtu. Kwa hiyo sala ya kwanza ni ya unyenyekevu, basi inaweza ikafuata hiyo ya kuamuru. Na sala hizi zinaweza kufanyika mara kwa mara kwa kadiri ya mahitaji, kwa kadiri ya hali ya huyo ambaye anaombewa. Inawezekana ikafanyika mara kwa mara kwa wakati huo huo, au hata siku nyingine anapoendelea kuja kwa ajili ya huduma, anaweza ikawa sala hiyo inasaliwa mara kwa mara. Kwa hiyo ni lazima tutambue sisi Wakatoliki utaratibu wetu uko namna hiyo. Sasa kuhusu mlinganisho wa mazingira, mazingira gani ni ya sala, mazingira gani hayafai katika kusali? Kanisa linatufundisha kwamba muingaji kwa kuzingatia mazingira ni lazima aangalie. Kwanza kuna kusali pamoja na kufunga. Kuna baadhi ya pepo au magonjwa hayo yanayosababishwa na pepo hayawezi kutoka pasipo kusali na kufunga. Hata Yesu mwenyewe ameshasema kwamba tunahitaji kusali pamoja na kufunga. Kwa hiyo huyu ambaye anaombewa ili atoke katika haya makucha ya haya huyu mwovu, anapaswa basi aandaliwe kwa kadiri iwezekanavyo, afanye mafungo, ajinyime. Lakini saa nyingine si yeye tu, hata huyu padre mwongozaji anaalikwa kufanya mafungo pamoja na wale wahudumu wengine, wale waamini wengine wanaokuja kusali pamoja. Ingefaa kweli nao wasali na kufunga. Kwa hiyo ajinyime huyu mhusika, lakini vile vile akiri imani yake mara nyingi kwamba kweli wewe unamsadiki Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kuendelea. Kwa hiyo amkiri Mwenyezi Mungu na kila mara afanye au apokee sakramenti ya kitubio, uwe msafi, na kila mara kwa kadiri iwezekanavyo apokee sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Akiyafanya yote hayo, basi kumbe ile kazi ya uingaji na uponyaji inakuwa ni rahisi. Hivyo wawingaji na makasisi wanapomwandaa huyu mgonjwa anayehitaji huduma, basi ni vyema wamwalike katika sala, katika kufunga. Hicho ni kitu muhimu sana. Sasa ni mahali gani panafaa kufanyia huo uwingaji? Kanisa linaelekeza kwamba mama kanisa anatuelekeza kwamba mahali pa kufanyia uwingaji inafaa iwe ni kanisa dogo, sio mkanisa mkubwa, sio katika halaiki, sio katika makongamano. Tumezoea kualika makongamano, kuna kongamano la uponyaji. Kanisa halialiki namna hiyo, linasema liwe kanisa ndogo, mahali ambapo hakuna umati wa watu, sio katikati ya watu kuonyesha fahari kwamba wewe unaweza kuponya na kuponya. Hapana, iwe ni kanisa dogo ambapo hakuna umati wa watu, kuwe tu na waamini wachache, lakini sio katika umati wa watu kuonyesha fahari. Na kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita, tena pasiwepo vyombo vya habari vya kurusha kwamba kuonyesha fahari hii ya kumponya huyu mgonjwa. Huyu kama ni mgonjwa, hatuna sababu ya kumtangaza ulimwenguni. Ni kama unavyoenda kwa daktari kule, wewe na chumba cha daktari, hana haja ya kukuonyesha wewe ulimwenguni kwamba ana uwezo wa kutibu. Ni siri, ni kama kitubio. Kwa hiyo kanisa linachukulia kwamba huduma hii ni huduma ya pekee, na yule anayehudumiwa anahitaji apewe heshima yake ya mambo ya binafsi, privacy. Kwa hiyo ndio maana kanisa linasema ni kanisa dogo, tena isiwe katika umati wa watu. Na ibada yenyewe inafanyikaje sasa? Kuna utaratibu mbalimbali, tunavyo vitabu vyetu vya ibada. Ibada ya uingaji.
Hii ni toleo la Kiswahili, ibada ya uingaji, lakini hii ni tafsiri kutoka katika toleo rasmi la Kilatini ambalo linaitwa De Exorcismis et Supplicationibus Quibusdam. Hii hapa. Kwa hiyo hii imetafsiriwa. Hii ni ya Kilatini, hii ndio tafsiri yake. Ipo tangu kipindi kirefu. Kwa hiyo ipo, wale wawingaji, mapadre au anayependa yote kujifunza, basi vitabu hivi vipo, anunue, ajifunze, ajue ni kitu gani. Kwa hiyo ipo hiyo tunaita rituale. Kuna sala mbalimbali za jinsi ya kuinga. Lakini tunasema kwamba yule mwingaji kuna mambo lazima ayaangalie. Kwanza aangalie hali ya kimwili na ya kisaikolojia ya huyu ambaye anamfanyia uingaji, huyu ambaye amepagawa. Kwa hiyo kwa kadiri ya mabadiliko yake lazima uangalie umhudumieje. Je, anahitaji kuombewa kwa nguvu? Kunahitaji kukemewa kwa nguvu? Au labda ni sala tu za kawaida? Au anahitaji tu ushauri? Pili, kuwe na kusanyiko dogo la waamini, usiwe peke yako. Kuwe na kusanyiko dogo la waamini kama nilivyokwisha kusema, na waamini ambao wamejiandaa na wewe mwenyewe umejiandaa. Na hata kama hakuna kusanyiko la waamini, imetokea kwamba mgonjwa yuko peke yake, usije ukasema kwamba basi hatutakupa huduma kwa sababu niko peke yangu. Tambua kwamba mhudumu huyu kanisa liko ndani yake. Wewe na huyu muumini tayari tambueni kwamba ni kanisa, na umueleze kwamba kanisa liko pamoja nawe na tunasali kwa ajili ya huduma hii. Vile vile mwingaji amsaidie huyu aliyepagawa ili wakati wowote wa uingaji apate kujikusanya. Shetani anapenda kumtawanya mtu, yuko huko na huko kimawazo. Kwa hiyo umkusanye, umrudishe, atambue kwamba yuko katika mstari sahihi, yuko mbele ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atamsaidia na kumponya. Na saa nyingine kunaweza kukatokea tafrani kwa mtu aliyepagawa. Labda akaleta matusi, akasema vitu ambavyo havifai, lakini basi yule mwingaji lazima awe imara, awe mvumilivu kumsaidia huyu anayehitaji. Lakini vile vile kunahitajika uvumilivu hata wale wanaosaidia ndugu nini na huyu mwenyewe anayewingwa. Inawezekana Mungu asitende mapema, asitoe uponyaji mapema. Kwa hiyo inahitajika uvumilivu uendelee. Vile vile lazima tutoe tahadhari. Tahadhari wakati wa uwingaji. Wale ambao wamealikwa tunasema kwa bidii wasali sala za binafsi kwa ajili ya kumwombea huyu ndugu, lakini kamwe nao wasitamke maneno yale ya kusihi au kukemea. Hii ni kazi ya padri yule aliyewekwa rasmi kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo wamwache padri atamke yale maneno yeye peke yake. Wale wengine wanaweza kusali sala zao za binafsi kumwombea, lakini basi isiwe fujo. Maana unafika mahali fulani kila mmoja anakemea, wewe shindwa, sijui nini na nini na nini, lugha ambazo hazieleweki. Kwa hiyo mambo hayo hayapo katika kanisa Katoliki. Tutasali binafsi, tutamwacha yule mwingaji mkuu aweze kufanya kazi yake. Na baada ya uponyaji, mtu ameshahudumiwa, amepona, kitu gani kiendelee? Tunasema kanisa linafundisha kabisa kwamba ukishapata hiyo huduma na umepona, basi nenda katoe shukurani wewe binafsi au pamoja na ndugu zako au jamaa zako au pamoja na wale ambao labda walikusaidia katika kusali, basi uweze kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwenda kwenye vyombo vya habari na kwenda kutangaza au sijui nini kama wenzetu wanavyofanya, natoa ushuhuda, mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ushuhuda ule ni kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya kutoa ushuhuda kumsifia yule padre ambaye amekusaidia katika kupona. Hatufanyi hivyo katika Ukatoliki. Sifa zote zimwelekee Mwenyezi Mungu. Kama ni sala yako ya shukurani, nenda kanisani, kasome ibada yako, omba misa yako kwamba ninamshukuru Mungu kwa uponyaji. Kama ni zaka yako utaenda kutoa zaka yako ya shukurani, basi wewe binafsi, sio kwenda kupiga parapanda huko kutangaza kwamba nimefanyiwa hivi na hivi na kumpa sifa yule ambaye amekufanyia huduma. Katika mambo haya ya madhehebu, tutambue kwamba sio kila tatizo la kufanyia uwingaji. Sio kwamba kila shida uende kwenye uwingaji. Kanisa limeweka utaratibu wa sala mbalimbali ambazo kila padre anaweza kufanya. Tuna kitabu cha sala mbalimbali, kwa lugha ya Kilatini kinaitwa De Benedictionibus, maana yake kitabu cha baraka. Kama unahitaji baraka yeyote ile, wewe muumini wa kawaida, nenda kwa padri akuombee. Zipo sala za kila aina katika hiki kitabu chetu. Kuna sala za mavuno, sala za kuombea miito, kumwombea mama mjamzito, kumwombea mama anayejifungua. Zipo sala zote, na huku sio kuwinga. Tutofautishe, kuwinga ni yule ambaye ameshikwa na pepo tu, lakini sala za kawaida padri yeyote yule anaweza kuzifanya. Kitabu hiki cha Kilatini tayari tunafikia hatua ya mwisho kukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hivi karibuni mapadri watakuwa nacho, lakini sio kwamba hawazitambui hizi sala, wanazitambua mapadri. Kwa hiyo nenda padri akuombee katika shida yote, sio akufanyie kuwinga. Kuwinga ni kwa ajili ya wale tu ambao wana shida ya kupagawa, lakini sala nyingine zote mapadri wanazifanya. Kwa hiyo tusisite kwenda kuomba kwa ajili ya hilo. Kanisa limeelekeza kwamba basi tafsiri za Kiswahili zifanyike kutoka hii De Exorcismis ambayo tayari imeshafanyika na hiki tayari cha De Benedictionibus tuko mbioni. Lakini vile vile kanisa limeruhusu maboresho kutokana na hali ya kanisa mahalia. Kwa Kanisa Katoliki Tanzania tayari kuna miongozo mbalimbali ya jinsi ya kusali na kadhalika. Nadhani hapo wana karismatiki nadhani wangependa kuuliza swali, je, na sisi kuna mwongozo ambao mara nyingi karismatiki inahusishwa na mambo ya uwingaji na mambo kama hayo. Tayari upo mwongozo wa Karismatiki Katoliki Tanzania ambao umefanywa kabisa kitaalamu na wataalamu wetu, unaendelea kutumika. Wale ambao wako kwenye magrupu hayo basi waweze kuchukua mwongozo huo, unapatikana Baraza la Maaskofu Katoliki pale Kurasini, waweze kupata na kufuata na kujifunza yaliyomo. Na tunacho kisisitiza kama kanisa ni ufahamu, ufahamu wa mambo haya, kwa sababu kama tulivyosema tangu mwanzo, kuna upotoshaji wa hali ya juu wa magonjwa mbalimbali pamoja na kuwinga na sala mbalimbali. Tunachukua sasa hivi kila kitu ni kuwinga. Mtu una shida ya pesa, unataka ufanyiwe uwingaji, unaambiwa shetani amekukamata, kwa hiyo shetani ashindwe. Ikiwa we mwenyewe ni mvivu wa kufanya kazi, kagonjwa kadogo tu kidogo tu, malaria ya kawaida, unataka ukafanyiwe uwingaji. Mtoto hasomi vizuri shuleni, mvivu wa kusoma, unataka afanyiwe uwingaji. Tusichezee mambo haya ya Mungu. Wakatoliki hatutaki kuchezea mambo ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu tunataka kifanyike katika utaratibu uliopo. Kwa hiyo kama mtu ana tatizo la kisaikolojia, ashauriwe kisaikolojia. Kama una tatizo la malaria, dawa ya malaria ipo, nenda kapate dawa ya malaria, muombe Mwenyezi Mungu dawa hiyo ifanye kazi. Kama una shida ya fedha, ni kufanya kazi. Mtakatifu Paulo anasema asiyefanya kazi asile, maanake usipate kipato. Kwa hiyo usitake hela tu inayoshuka kwamba shusha, unataka nyumba shusha. Hakuna kitu kama hicho. Tusimjaribu Mwenyezi Mungu, tusimtanie Mwenyezi Mungu. Kila kitu kifanyike katika utaratibu. Ndio maana tunawaletea mafundisho haya ya uingaji pamoja na sala nyinginezo, ili muweze kutambua imani ya kweli na sio imani ya kitapeli. Wale wanaokuambia shusha nyumba, lakini atakwambia lete sadaka ya 500,000, 200,000, ye wala sio kuhani wala sio nani. Kwa hiyo Wakatoliki tutambue mambo hayo. Ni matumaini yangu basi kwamba mmepata mafundisho ya kutosha. Makala ijayo tutaendelea na mada yetu hii hii ya uwingaji ndani ya Kanisa Katoliki. Asanteni kwa kunisikiliza na nawakaribisha muendelee na vipindi vyetu katika TV yetu ya Tumaini. Tumalizie basi kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.